Vipi kiongozi?
Ah, fresh.
Matokeo mmeyapokeaje kwanza? Bila bila mlikuwa nyumbani.
Ah, tumepokea tu, ndo mpira. Vijana wamejitahidi, huwezi kulalamika, wamecheza mpira mzuri. Ah, unabidi unapokutana na Mamelodi unajua unacheza na timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu wachezaji wetu, wamejituma sana kwa kweli, lakini we still have a chance, bado tuna second leg South Africa.
Mmewakosa baadhi ya nyota, pengine ndio sababu ya matokeo haya, kwa sababu mara kadhaa mmekuwa mking'ara katika uwanja wa nyumbani.
Of course pengo la nyota wetu limeonekana, lakini tunadhani labda kuja kufika marudiano ya South Africa pengine watakuwa wamerudi, lakini yote kwa yote ni kwamba wachezaji wote waliocheza leo wakienda kutumia nafasi zao vizuri kule South Africa, naamini inshallah tutashinda.
Ugumu ulikuwa wapi leo hii kutia tu mpira kwenye wavu, kwa sababu nafasi zimetengenezwa kwa vijana?
Ni sio ugumu tu, inabidi wasifu pia na wapinzani wako. Yule golikipa unavyomwongelea golikipa wa Mamelodi, unamwongelea golikipa bora wa Afrika. Kwa hiyo yes, kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo usije kwamba atakuja afungwe kizembezembe. Kwa hiyo lazima umpongeze na yeye. Na unavyoongelea Mamelodi, unaongelea Mamelodi timu kubwa sana, the most expensive squad in Africa. Kwa hiyo kudraw na wale sio jambo la kujilaumu. Kwa hiyo bidi wapongeze, na sisi wachezaji wetu wamejitahidi. Kwa hiyo inshallah huwezi jua next leg tunaweza tukashinda.
Namna ambavyo watu walikuwa wakiichukulia mechi hii nje ya uwanja kabla haijafika tarehe maalum kwa ukubwa, imeonyesha ule ukubwa wake watu walivyocheza, lakini pia mwitikio.
Of course ni mechi kubwa na mechi kubwa imechezwa kikubwa, na kama mvyoona matokeo hayo ni matokeo ya mechi kubwa. Hakuna aliyekuwa underdog, hakuna aliyekuwa mnyonge, imeisha kwa draw, draw ya kibabe. Na hata ukiangalia Mamelodi wamepata shoti 2 on target, sisi tumepata 4. Ni mechi imechezwa kikubwa kwa kweli, imedeserve, na ukiangalia mashabiki wote wameenjoy na wanayanga wote wamefurahi, na tuna imani kwamba kule South Africa lazima tutafanya jambo. Bado
Maandalizi na mikakati kuelekea South Africa sasa, maana tulisikia pia kuna baadhi ya watu wameenda kwa ajili ya kuweka mazingira sawa.
Mchezo wa mpira wa miguu unachezwa ndani ya uwanja, na kama ulivyoona squad yetu imejiandaa na South Africa wataenda kupambana hivyo hivyo. Hayo mambo ya nje ya uwanja ni siasa tu, lakini maandalizi yashafanyika, tunasubiri tu kukamilisha timetable.
Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda nusu finali kwa matokeo haya?
Asilimia 80, asilimia 80. Yes, tunafika nusu finali.
Pressure.
Wala hamna pressure, wao ndio wanako pressure kwa sababu uwekezaji wao mkubwa, wamenunua wachezaji wengi, wanawalipa vizuri sana. Kwa hiyo wao ndio wana pressure, lakini sisi hatuna pressure ukizingatia kwamba malengo yetu yalikuwa ni makundi na tumeshafika kwenye makundi. Kwa wao ndio wana pressure, watakuja na pressure na sisi tutatumia advantage hiyo ya pressure, tutashinda ile mechi.
Mechi imekuwa na hadhi ya kuita dabi ya Afrika.
Ah, ni mechi ya ina hadhi kubwa sana. Ukiangalia mechi zote ambazo zimechezwa za robo finali, hii ndio mechi kubwa sana na mechi ambayo yani ni mechi nzuri sana. Watu wameenjoy sana.
Lolote kwa mashabiki sasa.
Mimi mashabiki kwa kweli nawashukuru sana kwa kujitokeza, watu wengi wamejaa uwanjani mpaka wengine wameshindwa kuingia. Kwa hiyo ni jambo zuri, tunawashukuru sana na tunaomba wazidi kujitokeza, na kwa wale ambao wataweza kuungana na sisi South Africa pia nafasi zipo, waje wajaze uwanja, kwa sababu pia ukiangalia Mamelodi ni timu kubwa lakini haina hata mashabiki kule South Africa. Kwa hiyo tuna imani hata tukienda South Africa sisi ndo tutakuwa na mashabiki wengi.
Shukrani sana.
Asante.